Kuna jambo ambalo inabidi watu wakatubu, ni dunia nzima, wanaojua hata wasiojua, maana hii dhambi inatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ni uovu ambao haujulikani kama ni uovu, lakini wako wanajua kabisa ni uovu. Bwana Yesu asifiwe. Uovu ninayosema ni uovu ambao wa kutoa pesa ili uombewe, unakuwa ni mwovu. Na yule anayechajisha pesa akitumia jina la Mungu, jina la Yesu, jina la Roho Mtakatifu, huyo ni pepo kabisa. Nitasoma kitabu cha Matendo 8 kuanzia mstari ule wa 14 mpaka wa 24. Sikiliza. Na mitume walikuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Sikiliza. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema. Unasikiliza? Ni mtu ameona watu wanaombewa, wanafunguliwa, yeye anatoa pesa ili afunguliwe. Kama vile unavyoambiwa leta pesa ufunguliwe, wakati ni Roho Mtakatifu anafungua. Watu wengi wamekuwa kama huyu Simon, na wengine wanajijua kabisa ni Simon pepo. Bwana Yesu asifiwe. Wakitumia jina la Bwana Yesu. Anasema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu atakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe. Sikiliza. Ni mtu ametaka apate kitu cha Mungu kwa kununua. Petro akamwambia, na pesa yako ipotelee wapi? Wengi mmetaka kupewa vitu na Mungu zikitumiwa jina la Roho Mtakatifu, ukaambiwa leta pesa, haya, na ukatoa. Jamani, uongo? Haya, sikiliza sasa nikufunulie. Lakini Petro akamwambia, pesa yako na ipotelee mbali pamoja nawe. Hata kama umetoa pesa kwa Mungu, upotelee mbali na pesa yako ipotelee. Vingapi vimepotelea mbali na wewe ukazidi kufukuzwa mbali na Mwenyezi Mungu. Ha? Hata huyo anayechangisha na yeye anayesimama apotelee mbali kwenye ufalme wa Mungu, apotee kabisa. Ndio Biblia inayosema. Bwana Yesu asifiwe. Maana hili neno la Mungu limechezewa. Wako wapi wa kusema ukweli? Lakini msiogope, siogope, simameni imara. Sikiliza, anasema Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Karama ya Mungu yapatikana kwa, unataka gari, leta 200,000. Yaani pesa yako ndio inanunua gari kwa Mungu. Sikiliza, mje mbele wa laki laki, elfu kumi kumi, nyie mnaweza kununua karama ya Mungu. Mpotelee mbali na dhambi. Ndiyo mambo yaliyojaa. Alafu jina la Bwana Yesu likiendelea kutukuzwa kutukuzwa. Latukuzwa nini hapa? Kudanganyana haifai. Wapitie zao huko mbali, au sio? Sikiliza neno linasema, sikiliza. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona ukatika uchungu kama nyongo, na tena ukatika kifungo cha uovu. Yaani mtu anayechangisha pesa ana kifungo cha uovu, si kifungo cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata binadamu amekuwa na huruma, lakini kuambiwa kwa jina la Yesu, Mungu ana, yani ujue huyo ana pingu tena pingu, na hizi pingu ziko za viwango tofauti. Jinsi alivyokuwa ni muovu mkubwa zaidi, ndivyo atakuchaji zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hawa ni wafungwa, unahubiriwa na wafungwa na wewe utakuwa mfungwa. Eh? Leta nyumba, Bwana anasema ndio nikuponye kansa. Mwizi huyu. Yaani ni muovu, awe ni nabii ni muovu, ni mchungaji, ni askofu, ni mwinjilisti, ni mwimbaji, wote ni waovu, wako kama nyongo. Mnajua nyongo ilivyo mbaya. Sasa mmeshiriki, leta pesa, mmeleta, nikufungue tena, toa kiasi fulani, usitoe. Huyo anayekuambia ni mwovu ni nani? Sema waovu, potelea mbali. Mmenidanganya zamani kwamba leta pesa utafunguliwa. Poteleeni mbali. Karama ya Mungu hainunuliwi. Nimejua nyinyi ni waganga, nimejua ni wachawi, poteleeni mbali. Kama huyu Simoni, mimi ninatubu, naomba unisamehe Bwana Yesu, sirudii tena, sirudii tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi ilikuwa inasumbua watu. Amen. Haleluya. Sasa naweza kupumua, maana mimi sipendi dhambi tembee na mtu. Sina dhambi. Wewe hujani.